Viongozi ambao wanasema SHA inafanya kazi kwa sababu wanaenda katika vyombo vya habari hivi vikubwa kusema kwamba SHA inafanya kazi. Wewe kama wewe ndio uko karibu mashinani every day, watu wanakukaribia wanakuambia inafanya haifanyi.
Yeah. Na hata ufai kuambiwa harambee zimerudi za mahospitali wakati NHIF zilikuwa zimepungua, watu walikuwa wamepumua, ati ya kwamba wewe ile kitu tulikuwa tunahimiza watu wetu lazima ukate NHIF na watu harambee zikapungua.
Unaona kabisa kwamba wale watu walikuwa wale viongozi wa bambe wamekuwa katika serikali za mtu kama Speaker Ole Kaparo miaka 13, tuko na Mwangi Kiunjuri ambaye amekuwa mbunge miaka mingi sana, amekuwa waziri.
Yes. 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 Yes.
Kuna mahali tumeanguka
Tumeanguka na nimesema viongozi ndio wameshukisha hadhi ya masomo hapa kwetu kwanza. Ninaongea kuhusu institutions za siasa hizo za education zile kubwa zaidi. Kama vile umetangulia, kuna waziri alikuwa na ushawishi mkubwa sana kwa serikali ya Moi. Sitaki kuongea kuhusu serikali ya Kenyatta, sikuipata.
Ndio. Na tuna shida fulani, tuna shida kadhaa ambazo zinatakiwa kutatuliwa. One ni kuhusu simamoto, kwa sababu nilipowauliza waliniambia hata hiyo simamoto ilinunuliwa kidogo inakaa gari ya Broadway haikupitishwa katika bunge.
Yes.
Problem ya MCA kwa oversight.
Yes.
Tuna shida ya takataka day in day out. Kama jana tu juzi hawako wameokota takataka nilipokuwa town. Ukienda pale stage kuna mahali unaishi upande ule karibu chini,
Yes, pale Nyakio.
Unasikia kuna uvundo tena hatari sana. Ya tatu kuna every time lazima tuongee juu ya lighting, kwa sababu county no, Nanyuki ward haijapewa no, Nanyuki municipality ambayo iko katika Nanyuki ward haijapewa pesa za kutosha.
Yes. Yeah.
Nini itatakiwa kufanya na wewe kama kiongozi? Asante sana mheshimiwa for another invitation.
Karibu sana. Thank you so much.
At least tuongee kuhusu siasa za Laikipia, siasa za Nanyuki sana sana na maendeleo, hasa si siasa kama maendeleo, tuyaite maendeleo ama good leadership.
Yes.
Tusalimie watu wa Nanyuki kwanza, alafu tuendelee na hiyo ingine.
Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii kukaribisha hapa nyumbani.
Asante.
Ni siku nyingi tangu tuonane. Pili, nichukue nafasi hii nisalimie wakazi wa Nanyuki Ward. Kuanzia pale kunaitwa Mukuri kwa Mwaura, kwenda Ngando, kwenda Murianene, kwenda Mlimani, Kenya Fiber, tuingie pale kwetu Liki, tutoke Liki, nyumbani ni Liki, tutoke hapo tuende pale tunaita Muthaiga, kule Kaviro na pia kule Kangaita.
Nyumbani ni Liki. Ndio.
Nitoke hapo niende kule nisalimie watu wa Kanyoni, niwaambie hamjamboni. Tukuje tutelemuke tuingie hapa kunaitwa Nanyuki CBD. Niambie wenzangu ambao tunafanya biashara pale CBD, hamjamboni watu wetu, na matumaini yangu mmeamka mkiwa salama. Tuingie Majengo, hamjamboni watu wa kwetu Majengo pia. Niseme mimi mtoto wenu ni ngali na nashukuru Mwenyezi Mungu na nimewasalimia sana sana sana. Pia siwezi sahau na kaunti yetu ya Laikipia kwa sababu tunajivunia kuwa wakazi wa hapa kwetu Laikipia na hapa ndio kwetu. Pokeeni salamu zangu. Asante na karibu tena.
Asante sana. Tuende kabisa kabisa tuende katika topic ya muhimu. Mkutano wa Saturday wakati Riggy G alikuja Nanyuki.
Yes.
Ulionaje?
Ya, mkutano ulikuwa sawa. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru wakazi wote wa Nanyuki Ward kwa sababu ndio sisi tulikuwa host wa party leader yetu wa chama chetu cha DCP kwa kujitokeza kwa wingi. Ilikuwa ni furaha yetu kama wakazi wa Nanyuki, hasa mimi ambaye ninagombea kiti cha Nanyuki Ward, kuona Nanyuki ikiwa na rangi ya green. Kila mmoja alikuwa amevalia kofia ya green, ni kumaanisha watu wa Nanyuki ni watu wa DCP. Nichukue nafasi hii kwa mara nyingine niwashukuru zaidi kwa kujitokeza na kumkaribisha kiongozi wetu Riggy G mwenyewe.
Huu mkutano ni si kama unajua mikutano zingine huwaga ni za kulipa, unalipa watu wakuje katika mkutano. Hiyo mkutano ilikuwa spontaneous, yani watu walijitolea wenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe.
Yeah. Msisimuko hata hukuanza Jumamosi. Msisimuko ulianza kutoka Thursday, Friday, Town yetu ilikuwa na msisimko mkubwa, walikuwa wamemsubiri party leader kwa hamu na gamu. Ni kitu ambacho unajua ni kawaida kiongozi wa party amekuwa akienda kuhudhuria mikutano pale Nyahururu, lakini hajakuja pande yetu ya East. So watu walikuwa na hamu sana kuona kiongozi wao. Ndio sababu mazungumzo yalianza Thursday, Friday, town ilikuwa topic ilikuwa ukikuta kikundi cha watu watatu, wanne, watano walikuwa wanamsubiri zaidi. So ninaamini mimi kwa sababu nimekuwa ground, nikiulizwa na wananchi kama ni kweli anakuja, watu walikuwa wanataka kumuona kiongozi wao na viongozi wengine kama Secretary General akina Medho, akina Karungo Thang'wa na pia viongozi wetu hapa local Laikipia ambao ni wa chama cha DCP. Kwa hivyo mimi ninasema kwamba watu wetu hakuna mtu aliwalipa, ilikuwa ni kujitolea kupata kiongozi wao, na ni dhihirisho ya kwamba kama kuna mtu ana doubt ati ya kwamba hii si DCP zone, atakuwa anaota mchana. So watu walijitolea kumkaribisha kiongozi wao kwa hamu na hali.
Okay, asante. Chama ni DCP.
Yes.
This is a DCP zone.
Yes.
There is no other party.
Haina, sidhani kama vyama viko vingine, lakini ni kwamba hii ni DCP zone.
Na ukiangalia unaona kama tuseme story ya UDA in Laikipia, especially in Laikipia na hasa Nanyuki imeisha hiyo.
Yes. Ukweli ni kwamba mwasha mila ni mtumwa. Mwaka wa 2022 watu walienda kwa mapenzi kubwa zaidi kwa chama cha UDA. Lakini ukweli ni kwamba kila kitu huwa na mwisho wake. Hapa hakuna kitu kama UDA. Ile Yellow Fever iliingia 2022 imeisha. Hapa ni zone ya DCP. Vyama viko, hatukatai kwa sababu ni demokrasia kuwa na vyama, lakini lazima ufuate mrengo wa watu wenyu.
Ndio.
Pili, hichi ni chama cha mlima na Laikipia, huwezi toa Laikipia kwa mlima. Ukweli ni kwamba watu wanafuata watu wao, kwa sababu Mswahili alisema ukinitupa na mimi nakutupa. So saizi tumekatalia kwa chama cha DCP kwa sababu wananchi ndivyo wanasema. Na ukweli ni kwamba sisi viongozi huwa hatusemi, wananchi ndio husema. Kwa mlima ni wananchi husema, si viongozi. Kwa hivyo lazima tuende na ule taratibu wa wananchi wanapenda hivi.
Yes.
Kwa hivyo tuko pale kwa sababu wananchi wanatuambia tuwe pale.
Kwa hivyo uongozi si kiongozi, umesikia si kiongozi kama Bwana Ngunjiri ama Mheshimiwa Ngunjiri anajua kwamba wananchi ndio wanasema, sio kiongozi.
Yeah. Yes.
Kwa sababu jana kulikuwa na one of the leaders katika Inooro TV akasema kwamba sisi tuko Rift Valley, sisi hatuko mlima.
Yes. Yes.
Wewe kama mkaaji wa Nanyuki na unajua kabisa ulikuwa unaishi stage, yani unaishi town every day, day uko na watu wasafiri wanakupata pale stage ama anywhere in town.
Yes. Yes. Ndio.
Wewe unaamini kwamba hiyo maoni ya huyo kiongozi kwamba sisi hatuko mlima tuko Rift Valley ni ukweli ama ni mambo zake?
Ya kulingana na boundary za mkoloni tuko Rift Valley.
Yes.
Lakini dhamira zetu na fikira zetu sisi ni watu ambao tumetoka mlima. So huwezi epuka ati hapa si sauti ya mlima. Ninafikiri tu ni maoni ya yule kiongozi kwa sababu ya mlengo yule pengine yako.
Ako. Lakini si maoni ya mwananchi.
Lakini ukweli ni kwamba ukiangalia historia since Multiparty ilipokuja 1992 uchaguzi ya kwanza, sisi tulivote na chama cha DP wakati ule ambacho kilikuwa kinaongozwa na hayati rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki.
Yes.
Tulivote na DP. Wakati National Labour Coalition ilipokuja, NRC, watu wote tulienda na yule mlengo tena. Kwa hivyo ni kumaanisha sisi na watu wa Nyeri, Kiambu na Murang'a, sisi tunaongea kwa sauti moja na watu wetu kutoka Meru, Embu, Tharaka, sisi ni watu wanaongea kwa sauti moja. Kwa hivyo fikira za kiongozi kusema tuko Rift Valley ni kweli kulingana na mipangilio ya mkoloni, but fikira za mwananchi wa Laikipia tangu 1992 sisi vote kama jamii.
Vote kama jamii ya upande wa mlima.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo DCP saa hii ndio chama cha mlima.
Yeah.
Haya, twende katika ule mkutano.
Ndio.
Kuongea ukweli, uliona Riggy G anapendwa.
Yes.
Unafikiria Na wale wengine waliongea kama DCP. Hiyo inamaanisha kwamba DCP ndio kile chama kitakuwa kimeongoza upande wa Laikipia na kimeongoza katika mashinani, that is MCAs, governor, na mko wengi katika DCP wanaopigania chama cha katika kiti tuseme MCA ward kuna governor bado wako DCP watu kama watano, kuna MP watu kama watano. Uchaguzi utaona utakuwa aje? Kutakuwa na mchujo ama kutapendekezwa ule mtu anapendwa na wengi ndiye atachaguliwa?
Sidhani, na tumepata tu funzo kwa mara ya kwanza chama cha DCP kimekuwa na uwazi. Tumekuwa na uchaguzi pale Ol Kalou. Na ninaamini kama kuna nomination ilifanywa chama ambayo haijaionekana ilifanyika ya DCP. Ilikuwa na taratibu mzuri na wananchi waliamua ni kiongozi ambaye mgani ambao wanamtaka. So ni matumaini yangu na hata sasa chama cha DCP itakuwa tofauti na vyama vile vingine. Nomination itakuwa ya uwazi na ieleweke. Kwa hivyo mimi kama mwaniaji wa kiti cha MCA Nanyuki Ward na tikiti ya DCP, nina imani ya kwamba tutafanya hiyo nomination kwa njia ambaye ni nzuri kabisa. Na mimi kama kuna wengine pengine tuko nao, mimi nawakaribisha pia tufanye nomination kwa sababu sauti ya mwananchi ndio sauti ya mwisho. Na yule ambaye atakayopata atasupport yule mwingine ili chama chetu ziweze kunawili ili tuweze kusukuma viongozi wale wengine.
Kama wewe kama kiongozi na ambao umesema kwamba wananchi raundi hii si kiongozi anasema, ni mwananchi anasema. So katika nini maendeleo, for example, nikikupatia for example Nanyuki, kama tungeulizwa tungependa affordable housing ama tungependa tuseme for example nakupatia tungependa affordable housing ama tungependa college. Wewe ukichaguliwa kama MCA utafuata taratibu hiyo hiyo ama utakuja na miradi yako ambayo wananchi hawapendi? Kwanza.
Mimi ni kiongozi ambaye ninaamini kwamba kama umechaguliwa kama kiongozi, fikira zako hazitoshi kuongoza viongozi. Na si kusema ati wewe ndio mwelevu kuliko wale wamekuchagua. Kiongozi mzuri ni yule anarudi kwa wananchi, anaambia mwaka huu katika bajeti yetu tuko na pesa kiasi fulani. Wale wananchi wanatoka na jambo ambalo watakutuma uende ulifanye. Kwa hivyo mimi nikisema nitafanya kazi na wale wananchi, kuna yale matakwa ambayo watayapa kipaumbele, haya ndio tutakayotekeleza. Kwa mfano, mimi ukiniuliza ile shida kubwa naye tuko naye sana sana hapa Nanyuki Ward ni maneno ya ajira. Ukweli ni kwamba hapa kwetu ajira ndio hakuna hata ile kidogo. Kwa mfano sisi tumekuwa tukiangalia tu kiwanda kimoja. Hii kiwanda ni Shabatuku. Ni kumaanisha kama tunaweza kuwa na viwanda vingi zinaweza saidia vijana wetu, mimi ninaweza enda na ule upande ili vijana wetu, kwa sababu wamesoma, wako na PhD, wako na madegree, but wale vijana wetu wako nyumbani. Na unakuta kijana hapo na PhD anaendesha motorbike kwa sababu hakuna nafasi zingine, na yule kijana hawezi keti pale na masomo yake inabidi atoke na motorbike aende apatie na mtu apatiage yule mtu 300, ile kitu atapata faida ndio yake. Kwa hivyo jambo la kwanza kama MCA wa Nanyuki Ward tutatafakari yale ambayo inastahili kuhusu ajira. Na hii serikali zetu za Laikipia County Government ziko na nafasi za ajira. Pia nikiwa kiongozi si lazima niangalie kile kikapu peke yake cha Laikipia County kuhusu ajira. Kuna institution nyingi sana hapa Laikipia ambazo ziko under county government ya Laikipia. Zinafaa pia kuwa zinaajiri vijana wetu ili waweze kupata nafasi. Na ndio sababu juzi ukaniona hata kwa vyombo vya habari nikipigania ile sahihi ya British Army Batuk, serikali ya Kenya iweke sahihi ili vijana wetu waweze kupata ajira. Na hata sasa nikipata nafasi hii nitakuwa upaumbele, nitaipa ikapaumbele maneno ya ajira ya vijana wetu.
Ya vijana wetu. Haya, kuna issue tuseme, sijui kama tutaenda upande huo wa governor, kwa sababu kuna issue kidogo au watu hufanya kazi kwa governor. Wanasema governor alisema kwa TV kwamba wanalipwa kila mwisho wa mwezi the minimum salary for kwa county government ni 18,000. Lakini ukiwakuta unakuta ni 12,500. But governor anasema wewe kama MCA utakuwa ukitetea wananchi wasije wakadanga governor akasema maneno ambayo hayapo katika kitabu.
Nafikiri Kuna kuyumbayumba kwa wale pengine wawakilishi wa wodi, kwa sababu kama ujuavyo county government huwa na viungo viwili, executive na bunge la assembly ya Laikipia.
Yes.
Ni wajibu wa viongozi ambao wamechaguliwa wawakilishi wa wodi kuangalia yale, kwa sababu pale kuna kamati za bunge ambazo zinafaa ku oversight yale maneno. Pia wewe kama MCA ambao umechaguliwa una haki ya kupigania wale wafanyikazi ile ajira yao. Kama gavana anasema ni 18,000, kwa nini inafikia mfanyikazi ikiwa 12,500?
500, yes.
Wewe kama mwakilishi wa wodi ni jukumu lako kuwakilisha wale wafanyikazi pia. Number 3, kuna union ambazo hutetea wafanyikazi.
Wafanyikazi.
Wana haki ya kuja kwa MCAs na MCAs apeleke katika bunge la Laikipia akilalamika kwamba governor anajua, anasema ya kwamba mshahara wa mfanyikazi wa chini ni 18,000. Ila hadi zile pesa zinafikia mfanyikazi ni 12,500. Hizi zingine zinaenda wapi?
Ndio.
Wewe kama mwakilishi wa wodi, kwa nini msisummon kama ni CEC na chief officer wa finance na mwananchi ajue, hiyo imewekwa uwazi, wananchi wajue zile pesa zao zinafaa kufikia mfanyikazi zinaenda wapi. Kwa hivyo kuna kuyumbayumba kwa wawakilishi wa wodi katika kaunti yetu.
Wewe ujue town, tuseme Nanyuki Ward ndio inasimamiwa town yenyewe CBD.
Yes. Ndio.
Na tuna shida fulani, tuna shida kadhaa ambazo zinatakiwa kutatuliwa. One ni kuhusu zimamoto, kwa sababu nilipowauliza waliniambia hata hiyo zimamoto ilinunuliwa kidogo inakaa gari ya Broadway haikupitishwa katika bunge.
Yes.
Problem ya MCA kwa oversight.
Yes.
Tuna shida ya takataka day in day out. Kama jana tu juzi hawako wameokota takataka nilipokuwa town. Ukienda pale stage kuna mahali unaishi upande ule karibu chini,
Yes, pale Nyakio.
unasikia kuna uvundo tena hatari sana. Ya tatu kuna every time lazima tuongee juu ya lighting.
Yes.
Kwa sababu county no, Nanyuki Ward haijapewa no, Nanyuki Municipality ambayo iko katika Nanyuki Ward haijapewa pesa za kutosha. Nini itatakiwa kufanya na wewe kama kiongozi ambaye utakuwa ukiwakilisha utakuwa ukiwakilisha nini? Utakuwa ukiwakilisha watu wa Laikipia ama watu wa Nanyuki hiyo time, utafanya nini? Ama ni nini inapaswa kufanya kama wewe MCA? Tuseme wewe uli hapa tayari wewe ni MCA.
Ya, niliapa kwa wananchi kwa sababu wananchi ndio walisema, nilibidi niape mbele yao. Niseme tu kwamba shida kubwa zaidi kwa serikali yote ama kwa sekta yote ya umma, pesa za serikali zina taratibu zake, huwa zinawekwa katika bajeti, na pesa haziwezi wekwa kwa bajeti pengine za street light ambazo zimekuwa na shida ama kuzoa takataka katika mji wetu wa Nanyuki, na zimewekwa kiasi fulani.
Ndio. Ndio.
Hizi ni za diesel za gari za kokota takataka, hizi ni za kitu fulani, na zimewekwa. Na unajua bajeti huletwa na executive katika assembly ya Laikipia.
Ndio.
Haiwezekani kwamba wewe MCAs unaweza pitisha kitu alafu kikose kipotee. But ile kitu ninaelewa kwamba zile fedha zikishawekwa katika bajeti, executive kulete kitu kinaitwa supplementary budget.
Ndio.
Wanaondoa zile pesa wanazipeleka kwa kazi nyingine.
Oh, zile pesa zilikuwa already zimewekwa katika kwa bajeti ya kwanza.
Kwa bajeti. Yes. Wanaziondoa kwa ile bajeti kubwa, wanafanya kitu inaitwa supplementary budget. Lakini hii supplementary budget pia huletwa kwa assembly. Si ati governor itoe, huletwa kwa assembly. Wewe kama mwakilishi wa wodi na wewe ndio mwenye town CBD ya Nanyuki, unakubaliaje fedha za kuweka street light, tuwe na taa, tuwe na mwangaza kwa sababu ya uhalifu, zinaondolewa ukiangalia? Inawezekanaje municipality board kuna zile pesa huwekewa kwa bajeti?
Kwa bajeti.
Kwa nini hizi fedha hazijafika kwa ile bond na manager za kufanya ile kazi ya kuzoa takataka?
Ndio.
Hizo zote mimi ni upotevu wa viongozi ambao wamechaguliwa kuwakilisha wananchi. Mimi kama Ngunjiri Martin nasema kitu kimoja. Mimi huwa nikichaguliwa nikisha hapa 2027, mimi nitakuwa mwakilishi wa wananchi, lakini si mwakilishi wa governor ama mwakilishi wa manager. Mimi kazi yangu nitakuwa natumwa na wananchi niwaletee yale maendeleo. Kama ni street light ziko kwa bajeti, usizitoe katika bajeti.
Usitoe.
Kama ni za kuzoa takataka, hizo pesa ni za kuzoa takataka, hakuna kuondoka katika bajeti, kwa sababu mwananchi anahitaji huduma. Na mwananchi si kuomba naomba, mwananchi ni fedha zake ambazo analipa ushuru, anataka zimrudishie, zimpatie service, na ndio sababu yeye analipa ushuru.
Hizo pesa za mwananchi ndizo pia analipa MCAs nazo, ndizo pia analipa wafanyikazi wale ambao watakuja kuzoa takataka na kulipia stima na kile kingine. Kwa hivyo ni kazi yangu kama MCA wa Nanyuki Ward kutetea watu wangu wawe na huduma ya kutosha, kwa sababu already wameniajiri na huwezi kuwa unaniajiri na kazi yangu siitekelezi. Kwa hivyo mimi nitafanya yale ambayo inastahili kutoka kwa mwananchi, na nguvu za mwananchi zinanipea nguvu zaidi kufanya hiyo kazi. Ndio.
Ministry of twende hapa kwanza shida. One month ago na nadhani uliona one of my videos kwamba nimetembea hospitali nimekuta hakuna kazi inafanyika.
Yes. Yes.
Na hospitali iko bado katika ward ya Nanyuki. Ward ya Nanyuki nadhani ndio imebeba uzito katika mji wa Laikipia, ndio inatoa ushuru mwingi, ndio iko na watu wengi, ndio iko na huduma nyingi sana.
Yes. Yeah.
Lakini unakuta haja sahii bado wamegoma, lakini imeitwa national.
National.
Ile ingine ilikuwa nini kama district ama county.
Yeah.
Na ninajua kama wewe kiongozi ulisumbuliwa sana na wananchi kwa sababu wanakujua, wanasema Ngunjiri, kuja utusaidie hapa hospitali. Ni nini hichi ambacho hakifanyiki na ungewish kama county assembly hiyo inafanya?
Ukweli ni kwamba kuna ile taratibu ambazo zinafaa kufuatwa. Huwezi kusema nurse anaweza keti miezi 8 ama 7 bila mshahara. Yule mtu ni binadamu. Serikali yetu ya Laikipia County kuna vitu ambazo zimekuwa zikiendelea, na ninasema hii serikali kwa sababu ninafikiri hata national government ama serikali yote, kitu cha kwanza kupatiwa kipaumbele ni maneno ya afya, kwa sababu mwananchi wa kawaida hawezi enda katika zile zahanati ama hospitali za private kwa sababu ya upungufu wa fedha, kwa sababu tunaelewa nchi yetu vile iko. So wakati nurses na madaktari wamegoma, inakuwa ni pigo kubwa sana kwa watu wetu.
Ndio.
Kwa hivyo ni jambo ambazo lituudhi zaidi. Mimi mfano nipatiane tu mfano, na hata kama sitataja ni nani, ukutwa na watu wengi zaidi.
Yes.
Na ile hali siko kwa kiti, lakini kwa sababu wanajua Ngunjiri Martin ni mtu wa kusaidia, wanakuja na shida. Kwa mfano wakati madaktari na nurses walikuwa wamegoma, ilibidi watu waende kwa private hospital. Kwa private hospital, kwa sababu ni biashara ya mtu, lazima angeitisha deposit. Sitaki kutaja hiyo hospitali, lakini unakuta mgonjwa ameitishwa 50K.
Deposit.
50K ndiye aweze deposit aweze kutibiwa. Huyu mwananchi ni yule ambaye tumesema hana ajira. Lakini ugonjwa haijui mtu ana ajira na yule ana ajira. 50K atapotelea wapi? Kwenda Huruma Center anakuta usongamano imejaa hivi.
Ndio.
Ilibidi waende hospitali na Rumoro. Serikali ya kaunti ya Nyeri. Wewe unatoka hapa kwetu Laikipia unaenda Nyeri.
Yes.
So ni kumaanisha watu wengi waliaga dunia sana. So sisi tunasema ya waliaga wengi sana kwa sababu tumekuwa ground, na hata ukiangalia wakati huo tumekuwa na maombolezi nyingi sana.
Kwa hiyo katika hicho kipindi cha Ndio.
Ni kudhihirisha kwamba watu walifariki. Tulikuwa tunaitwa maombolezi hapa na pale na pale ili tuweze kushikamana na jamii ambazo zimefiwa, lakini ni kwa sababu ya kukosa pesa, pengine kupeleka mtu Nyeri, kumpeleka private hospitals, na ila hali serikali ilikataa kuongea na wale wauguzi wakati ambao umefaa. So sisi tunasema hivi, serikali ambaye tuko naye Joshua Irungu wamekuwa na mkataba na wale nurses watekeleze. Hatutaki kusikia tena nurses wetu na madaktari wamegoma. Pili niongezee tu niseme, I'm telling you kuna shida. Kuna shida. Juzi nimeenda hapo referral hapo Nanyuki kuangalia mtu. Yule mtu, mama moja akanikuta na tutoto tuwili twa mapacha. Akaniambia mimi nililipa SHA mwaka mzima. Na sasa nimeambiwa siwezi pata matibabu outpatient. Kama nataka matibabu unless nimeadmitiwa kwa hospitali. Ilikuwa ni jambo la kuudhi kwa huyo mama, kwa sababu kama sitaki utaje huyo mama ni wa kijiji moja hapa tu kwetu Diki.
Naelewa.
But yule mama alikuwa na kilio ambacho hawezi, hangepata hata 200 ya kadi peke yake. Kadi.
Kadi.
Na ameambiwa SHA haiwezi msaidia. So ni kumaanisha wale ambao wameenda wakijigamba hapa ati SHA inasaidia, kwanza SHA irudi vile NHIF ilikuwa. Ati hata outpatient watu wetu wanatibiwa nayo.
Wanatibiwa.
Hilo ndilo jukumu la serikali. Na hii serikali imetuangusha, national imetuangusha kuhusu maneno ya SHA, kwa sababu mimi ninaamini watu wetu wako na shida zaidi. Na nasema hivi kwa sababu niko ground, ninaelewa watu wetu vile wako.
Na si unaona kuna shida kwa sababu zamani kama ni kulipa NHIF ulikuwa unalipa monthly.
Yes.
Saa hii unaambiwa ulipe 7,200 Itapatikana?
Yeah.
Usinaona pana uchungu kama wewe kiongozi?
Iwezi patikana, iwezi patikana. Watu wako na shida. Yeah, wako na shida, hata chakula ni hand to mouth. Yule mama wako pale kwetu kijijini Liki na Kangaita na Kanyoni na majengo pale, yule mtu ni mtu wa kufuria watu nguo. Sasa imebidi hata ule ulikuwa unafuria nguo, kwa sababu ya vile uchumi imeanguka, yule mama anajifuria nguo, ananyima yule ambaye amekuwa akimuoshea nguo. So yule mama imekuwa hata kupata chakula lisha ya mchana ni ngumu zaidi. Na hata akibahatika tu apate pahali pa kuoshea nguo, mtu wa kuoshea nguo, hataenda kupika kwa sababu zile hata kama ni 200 amepata haziwezi tosha vitu za kupikia watoto wake. Inabidi aende kwa vibanda nunue mchele sahani mbili, githeri sahani moja na avocado moja, ashanganishie watoto wake. Kesho Mungu atakuja. So tuko na shida kuambia mtu alipe SHA 7000 ama 20,000 ni kuwa watu wetu.
Ni kuua watu wetu.
Kwa hivyo tuko na shida kubwa zaidi national government na county government level.
Kwa hivyo wale viongozi ambao wanasema SHA inafanya kazi kwa sababu wanaenda katika vyombo vya habari hivi vikubwa kusema kwamba SHA inafanya kazi, wewe kama wewe ndio uko karibu mashinani every day, watu wanakukaribia wanakuambia inafanya haifanyi.
Na hata hufai kuambiwa, harambee zimerudi za mahospitali wakati NHIF zilikuwa zimepungua, watu walikuwa wamepumua ati ya kwamba wewe ile kitu tulikuwa tunahimiza watu wetu lazima ukate NHIF na watu harambee zikapungua. But ukiangalia bill za hospitali zimekuwa, mtu wa kawaida tu 2 million, 3 million atatoa wapi?
Ndio.
So itabidi aite marafiki tufanye harambee. Mimi ninasema SHA haifanyi kazi vile inastahili. Kwa hivyo serikali lazima tuichallenge, SHA haifanyi kazi.
SHA haifanyi kazi. Haya, asante. Tukambe turugame. Mheshimiwa, kulingana na watu wale walikuwa wamejitokeza katika ule mkutano walikukaribisha sana sana sana.
Yes.
Na ninajua kulikuwa na watu wa Liki, kulikuwa na watu wa town hiyo CBD, kuna some parts ya Kanyoni, lakini kuna watu wametoka Nyeri hapa, wanaambiwa wametoka Nyeri, lakini iko karibu zaidi na town kuliko hata Liki hapa Cottage.
Yes. Yes.
Hebu kwanza kabla utuambie kwa nini watu walikushangilia hivyo, hiyo mipaka imeenda aje hiyo mpaka ya Nyeri, na kwa nini maybe Kanyoni iko mbali na iko Laikipia ama iko Laikipia nini county, lakini Cottage hawapati services isipokuwa za kuokota takataka.
Yes. Yes. Ni kweli.
Tupatie huu mpaka venye hiyo mpaka imeenda na ni nini hichi unaweza fanyia watu wa Cottage ili wafaidike na barabara.
Yes, kwanza nirudi pale umeuliza swali mzuri kabla pengine sijaenda kuhusu boundaries za Nanyuki Ward.
Yes.
Kwa nini watu walinichangilia sana kwa ile mkutano wa DCP ambao ulikuwa umehudhuriwa na party leader wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Ni dhihirisho ya kwamba wako na imani na mimi kwa sababu nimekuwa na wananchi nikitengamana na wananchi na kuwafanyia kazi hata kabla sijachaguliwa. So pia nataka kuwashukuru kwa kuwa na ujasiri wa kunichangilia na kuwa na imani na mimi. So na mimi nataka kuambia kwamba tutazidi kushikamana na hii safari ambayo tulianza nao mpaka tukamilishe mwezi wa tatu. Majaliwa Mwenyezi Mungu, mjitokeza kwa wingi, munipe tikiti ya DCP ili niwakilishe DCP katika general election.
Ndio.
Na asanteni sana. Nirudi kuhusu mipaka ya Nanyuki Ward. Ni kweli ya kwamba mipaka yetu imetoka pahali kunaitwa kwa Mwaura, kama vile nitangulia kusalimiana
Yeah. Oh, yes.
kwa Mwaura tumepakana na Umande Ward, kule kwa Mheshimiwa Mugweru, the sitting MCA.
Ndio. Mugweru.
Inakuja inabeba Ndurukuma yote kutoka Faiba Mlimani, vile nilisema, inaenda paka Ngando, alafu inakuja Liki yote. Tunapanda Liki pale kunaitwa kwa Chief Jogona, tunaenda na mto sasa kwa daraja.
Tunaenda na mto. Ndio.
Nirudi pale nyuma Ndurukuma kuna ile rami mzee. Unaona lami mzee ile ya kitambo, ile ilikuwa inaenda Meru kitambo.
Yes. Naiona.
So ukiwa kwa hiyo karami mzee utatokea hapa junction ya Makutano.
Oh, Makutano. Yes.
Hiyo karami mzee ndio boundary ya Nanyuki Ward na Meru.
Okay.
Alafu unakuja naye
So hizi hoteli zingine akina Gawana nini ziko Meru?
ziko Meru.
Okay.
So unakuja usha kutoka pale ka Gawanas pale kwa hiyo karami mzee, si unakuja na rami ndio ufike kwa daraja. Tena unachukua mto sasa. Unapanda na mto unakuja huko kwa kina Chief Jogona, unapanda na mto unafika Kaviro, alafu unaingia kwa jeshi yote
Iko Nanyuki Ward.
iko Nanyuki Ward. Alafu tunapanda pia 10th Engineer, kuna kituo cha kutupia kura 10th Engineer ndani.
Okay.
Okay. Tena engineer, okay, okay.
Ya ndani kwa kambi ya jeshi.
Ndio.
Alafu unaenda Kanyoni. Ukishafika Kanyoni ndipo ulikuwa unauliza Kanyoni iko Nanyuki. But la ajabu na la kushangaza, Mount Kenya Safari Club, unaona Kanyoni na Mount Kenya Safari Club. Mount Kenya Safari Club iko Nyeri.
Iko Nyeri.
But Kanyoni iko
Kanyoni iko Laikipia, iko Nanyuki kwanza.
Iko Laikipia. Alafu unakuja na hiyo pahali tulikuwa tunaita kwa Kambuzi, kuna wetawesha Kiaburi hapo hivyo unateremka. Huku kunaitwa Kago Estate. Huku kote ni Nanyuki Ward.
Good, good.
Unateremka tena ukifika pale kwa daraja ya Old House. Pande ile ni Nyeri.
Pande
Unakuja tu na mto, but Old House iko Nyeri.
Old House iko Nyeri.
Iko Nyeri. Unakuja na tena na ilami. Ukifika pande ingine ni Nanyuki Ward. But upande ya juu pale kwa lami ya kwenda Nyeri hapo ni Nanyuki pia. Mpaka pale boundary za Equity. Hapo kwa ile boundary ya Nyeri na Laikipia. Hapo kwa mstari hiyo tena ni Nanyuki.
Okay, kako Nanyuki.
Alafu pande ingine ukishakuja na lami, unaona hizi pale junction ya kwenda Inooro, huko ni Thingithu Ward.
Yes.
Pande hiyo yote paka pale KFA ni Thingithu. But ukirudi side ingine unakuta ni hospitali hii yetu inaitwa Cottage. Huko pia ni Nyeri. So huwa inashangaza huu mkoro ni hizi boundary alikuwa ameziweka kivipi?
Kwa sababu kwa county assembly ni nyuma ni Nyeri.
Nyuma ni Nyeri. Alafu ukifika pale junction ya kwenda KFA na Quickmart, Quickmart iko side ya Thingithu Ward.
Yes.
KFA iko Nanyuki. So unaenda na hiyo barabara ya prison mpaka pale kwa junction, hiyo ndio Nanyuki Ward. Umeniuliza watu wa Cottage
Na wanavoti huwa
wanavoti hapa Laikipia. Ukweli ni kwamba wale ni wafanyikazi wa Laikipia na hata biashara zile wanafanya hapa Laikipia, kwa hivyo wanafanya Nanyuki Ward.
na
Kuna pali pengine mimi hushukulia na uzito zaidi. Nimesema maneno ya Kaviro na kule Kware. Ukishavuka ng'ambo ni Meru.
Ni Meru County.
But ukienda pale kuna pale tunaita Gishagi. Gishagi wale ni wote wanaenda tu kulala pale. But ukweli ni kwamba hawa watu voti zao ziwa pale Mount Kenya Primary. Lakini huduma huwa hapati na wanakuwa na shida nyingi zaidi kwa sababu serikali ya Laikipia County husema hawa watu ni wa Nyeri.
No,
Ukienda side za Meru hawa watu nao husema wale watu vote Laikipia.
Yes.
Kwa hivyo wale watu hukaa bila maendeleo kwa miongo mitatu ambayo tumekuwa na MCA, hakuna maendeleo wanapata. Turudi hapa Cottage.
Cottage.
Isipokuwa ni kuzoa takataka peke yake, hakuna huduma ingine wale watu pata. Lakini swali ni kwamba kwa nini wale watu wasipate service? Kwa sababu wao ndio walipa ushuru hapa. Sidhani kutumia grader Laikipia County kutengenezea wale watu barabara na wanalipa ushuru kwetu, kuna hatia wanaweza fanya, kwa sababu kuzoea takataka wanalipa pia kupitia serikali ya Nyeri County.
Ya Nyeri County.
Kwa hivyo huduma, kukiwa na kiongozi ambao anafikiria wale watu, kwa sababu ni wafanyabiashara wetu na wanalipa ushuru, unafaa kuwatengenezea barabara. Unafaa pengine kukiwa na mkasa wa moto, ile gari ya zimamoto inafaa kwenda pale. Kwa hivyo mimi nataka kusema kuna hiyo Kanyoni, kuna hapo Cottage, tukiwa na kiongozi mzuri kama Ngunjiri Martin tunaweza kufanyia kazi. Na nikisema hivyo, kuna kiongozi mmoja aliwafanyia, aliwekea murram na yule kiongozi mpaka sasa tunaongea kuhusu 2017, before 2017 general election ndio hiyo barabara zilitengenezwa ni mtu
Yes. Ali kibinafsi.
kibinafsi. So sidhani serikali ukiwa na kiongozi mzuri wanafaa kukosa maendeleo, kwa sababu barabara za pale ni mbovu zaidi.
Zaidi.
Kwa hivyo wanafaa kupatia huduma. Na mimi Ngunjiri Martin nasema giza ni kuisha inaisha. For the first time nitakuja nitawafanyia kazi pia wale watu wa Kangaita na hawa watu wa Cottage.
Wa Cottage. Turudi kwa ajira. Apart from Batuku, kuna vitu zingine ambazo nyinyi kama county government ama municipality inatakiwa kufanya kusudi kuongeza ajira katika vijana na hasa hata biashara, kwa sababu biashara nyingi kwa hoteli umekuta zinafunga fungwa ama hawana customers.
Jambo la kwanza, tunafaa kulishukulia na uzito. Serikali ambazo zimepita hazijachukulia nafasi za ajira kwa vijana wetu na uzito ule unafaa. Number one, lazima tukaribishe investors. Investors Lazima tuweke kitu ambacho tunasema ile ushuru tunaweka juu zaidi kama Laikipia County Government, tuondoe ile ushuru iwe isiwe juu sana, ndio investors wakuje. Hata kama mtu atakuwa na kiwanda kidogo, si lazima iwe ni ile kubwa. Kuna watu binafsi wanaweza kutaka kufungua viwanda vidogo vidogo, anaajiri watu 10, anaajiri watu watano. Naye ushuru wa Laikipia County Government lazima iangalie kwa kirefu, kwa sababu yule mtu ana majukumu mengi, anaweza kutuletea nafasi za kazi, but unakuta stima ziko juu zaidi, hiyo unaelewa. County government nayo ndio hii, single permit inalipishwa pesa nyingi zaidi. Yule mtu unakosa zile hata faida ya kuweka ile kiwanda anakosa. Kwa hivyo ni lazima Laikipia County Government iangazie maneno ya
Ndio. Nilikuwa nakuuliza swali mbili za mwisho. Kwanza ni kwamba vijana wanauliza ni lini tu kama we kiongozi wa Laikipia na tukikuchagua utakuwa mmoja wa kuandika proposal kutoka kwa national kwenda kwa national government kwamba tunataka institution ya education hapa, watoto wetu wao wakisomea hapa, kwa sababu nilikuwa nakwambia mzazi anaweza pata school fees akose accommodation na akose chakula, lakini kama kuna institution hapa mtoto atasomea hapa, awe analala nyumbani na anakula nyumbani. Na ya pili ama ya mwisho, utaambiaje watu wa Laikipia, Wananyuki, jambo la mwisho?
Ya kwanza kuhusu institution za education, nilikuwa ninasema hivi na nimekuwa nikisema kutoka serikali ya kwanza ya hayati Mzee Jomo Kenyatta, tukapata serikali ya pili ya hayati Mzee Daniel Arap Moi, na pia tukapata serikali ya tatu ya hayati Mzee Mwai Kibaki.
Kutoka wakati wa Kenyatta hatuja. Ndio. Ndio.
Ni jambo la kusikitisha zaidi ati ya kwamba wakati kaunti zingine zilianza pale, nimesema zilipata zile institution kubwa kubwa, university colleges kubwa kubwa kama Meru, Nyeri hapa kuna kina Dedan Kimathi, ukienda Embu unakuta institution kubwa, lakini hapa kwetu tulikuwa na viongozi ambao walikuwa na majina makubwa zaidi wakati ya serikali hiyo ya kwanza, ya pili na hata ya tatu.
Kama Meru. Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba hatujapata zile institution ambazo zinaweza faidi wa vijana wetu ambao wanaenda college na university katika kaunti hizo zingine. Umeniuliza swali mzuri zaidi, mimi nitafanya nini? Ukweli ni kwamba national government ndio huwa inajihusisha na maneno institution hizo kubwa, lakini kama kiongozi ambaye nimechaguliwa kutoka mashinani, sisi ndio tunajua shida za wale wanafunzi wetu ambazo wanapata.
Yeah.
Wengine umesema kama tunaweza kuwa na institution watazifanyia tu hapa na wanarudi kwa manyumbani, wanalala nyumbani, wanaamkia shule. Jambo la kwanza, serikali ya county government lazima ifanye kazi na serikali kuu. Kwanza mtu anaitwa county government custodian wa ardhi ya National Land Commission. Kwa hivyo sisi kama county government lazima kwanza tutoe ardhi ambayo itakuwa na ile institution which tunaelewa ziko. Pili tuseme kama hakuna ardhi, sheria ni wazi kabisa, tunaweza nunua ardhi na tujenge institution. Alafu kutakuwa na serikali kubwa na serikali ndogo, tuwasiliane tupate zile institution.
Unaona kabisa kwamba wale watu walikuwa wale viongozi wa bambe wamekuwa katika serikali za mtu kama Spika Ole Kaparo miaka 13, tuko na Mwangi Kiunjuri ambaye amekuwa mbunge miaka mingi sana, amekuwa waziri.
Yes. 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 Yes.
Kuna mahali tumeanguka.
Tumeanguka na nimesema viongozi ndio wameshukisha hadhi ya masomo hapa kwetu kwanza. Ninaongea kuhusu institutions za siasa hizo za education zile kubwa zaidi. Kama vile umetangulia, kuna waziri alikuwa na ushawishi mkubwa sana kwa serikali ya Moi. Sitaki kuongea kuhusu serikali ya Kenyatta, sikuipata.
Ndio.
But wakati wa serikali ya hayati Moi tulikuwa na viongozi pengine Laikipia, tulikuwa na mtu wa tajriba sana alikuwa anaitwa G.G. Kariuki.
Ndio.
Baadaye katika hiyo serikali tulipata spika, na unajua spika ni namba 3 kwa serikali kwa miaka 13.
Ndio.
Tumepata waziri wa devolution na pia wa agriculture, but zile shida za institution hatukuweza kutatua. Kwa hivyo mimi nataka kusema viongozi wetu walituangusha, wale ambao pengine wangeshika maneno hizo institution ili tu, but yakishamwagika hazoreki.
Ndio.
Kwa nini sasa tumepata devolution kwa miongo mitatu, hakuna viongozi ambao wa county level wamekuja na vitu kama zile wa negotiate na national government tupate zile institution?
Ndio.
Na nimesema ardhi, county government ni custodia ya ardhi. Kwa hivyo ni kumaanisha Laikipia County tuko na ardhi za umma Na kubwa ambazo tunafaa kupata zile institution.
Yeah. Tena kubwa.
Pili, sheria ni wazi, lazima tufanye public participation kama hatuna uwanja, tuulize wananchi ama tununue. Kwa hivyo kazi yangu katika bunge la Laikipia, mimi nitaenda kushawishi wale wajumbe wengine ambao tutakuwa nao katika bunge, tupate institution kubwa ambazo zitafaidi watoto wetu kuhusu masomo ya chini na hata juu. Hapo hapo kwa elimu, lazima elimu irudishwe hapa chini kwanza. ECD ni devolved. Unakuta nasari zetu ziliwashwa ni zile tu za kitambo. But ukiangalia kwa kaunti zingine, ukienda pale kama Murang'a, county government ya Murang'a, ile ECD si kujenga tu darasa, ati sisi tumepata tu hall, unajua ni hall, ni kuta nne. Kazi yetu ni kujengea watoto wetu kuta nne. But unakuta kaunti zingine ni institution imeanzisha, iko na facilities zote za toto kucheza, wanapata uji pale, wanapata mamkuli ya mchana. Mzazi kazi yake ni kununua uniform peke yake. Kwa hivyo sisi tunasema ECD kwa sababu ya wale young mothers na young fathers, lazima ECD kwa sababu ni developed, tuwe na misia na plani nzuri ya kujenga ili tuanze masomo.
Si kujenga tu madarasa na kumalizia
Si kujenga tu darasa vile zilijengwa miaka ya 70, ati ndivyo tunajenga kuta nne peke yake na mlango na dirisha. Tupatie watoto wetu masomo ya hali ya juu. Alafu shule za upili kuna vitu zinaitwa bursary. County government inapatiana moja kwa moja, governor na bursary yake, MCA na bursary yake. So tunasema ile bursary lazima tuwe na kamati za bursary kutoka pale mashinani. Kamati ya bursary iwe ni ya pale katika wodi yangu ya Nanyuki. Ati kama ni mtoto wa pale Liki, Kanyoni na Kangaita na Majengo, tuwe na wale watu ambao wanajua watoto wale needy, ili watoto wetu waweze kupata shule ya msingi. Ndio akienda hata pale university, wale wengine nao watakuwa na support. Institution hizo zingine kama za mjumbe na bursary za national zita support ili watoto wetu wa Laikipia waweze kupata masomo ambayo yanastahili. Kwa hivyo viongozi wetu, nirudi kwa viongozi wetu, tangu tupate devolution miongo 3 Laikipia County Government hatujapata lile jawabu la masomo mpaka sasa.
Na unaona kabisa kabisa tukiweza kuleta, sababu vijana walikuwa wananiambia tukiweza kuleta institution kama hapa Nanyuki kwamba tutakuwa na watoto tuseme kama 2,000 wa kutoka Nanyuki, 2,000 kutoka nje, wataleta ajira kwa sababu hapo katika hiyo kiwanja kutakuwa na kazi
Sasa
na biashara nyingi sana.
Shilingi ikishafikia mimi na yule mwingine ita circulate. Kwa hivyo tutapata ile joto ya ile shilingi. Kwa mfano hapa kwetu Nanyuki, wale watu registered voter kwa Nanyuki, tuna approach 30,000 registered voter. Nimesema tu wale registered. Ukienda Meru, Meru hapa unakuta wale wanafunzi wanasoma institution hizo tumesema kubwa kubwa ni around 35 to 40,000. Kwa hivyo ni kumaanisha ni wengi kushinda sisi wakazi tumeregister hapa Nanyuki.
Kabisa.
Kama tunaweza kuwa na watu kama wale, ni kumaanisha yule mtoto institution haiwezi kumpatia accommodation, itabidi aende atafute pale nje. Ndio sababu unakuta town kama Meru ama Nyeri imepanuka zaidi. Mzee ambaye amekomana ako na kaploti yake ataenda kwa bank ama kwa sacco akope loan ajenge tu nyumba pale wanafunzi wakiishi. Wale wananchi wanafunzi watakuwa wanalipa yule mzee kodi. Yule mwanafunzi atakuwa anakula pale Hapo hapo.
Hapo hapo.
Yule mwanafunzi mama mboga itafikia, mama wa makaa pale itamfikia.
Mama mboga amepata pesa.
Yule mwanafunzi atakuwa analipa fare kama pengine iko kilomita 2-3, atakuwa analipa zile gari zetu za uchukuzi. Ni kumaanisha kutakuwa na joto ya shilingi. So ndio tunatoa changamoto viongozi ambao tutaenda katika bunge la Laikipia, lazima tupiganie zile institution ili tuwe na wanafunzi wengi sana, na pia kuna watu wataajiriwa kwa zile institution na watakuwa ni watu wetu hapa. Kwa hivyo mishahara itakuwa hapa hapa.
Hapa hapa, ikizunguka zunguka.
Kwa hivyo tunahitaji viongozi ambao watakuwa na maono kuhusu maneno ya elimu, nikiwa mmoja wao.
Ukiwa mmoja wao. Asante. La mwisho, utaambiaje watu wa Laikipia na watu wa Nanyuki na hasa wa DCP na wa viongozi na United Opposition, kwa sababu wewe ni mmoja wao?
Yes. Jambo la kwanza hapa kwetu, Waswahili walisema mcheza kwao hutunzwa. Mimi kama Ngunjiri Martin, hii nafasi ambayo ninaomba kuwatumikia kama mwakilishi ward wenu wa Nanyuki Ward, kama vile nilitangulia kusema, Tumekuwa na viongozi watatu, MCAs watatu tangu devolution ilipokuja.
Ndio.
Wa kwanza alikuwa Peter Kimondo Ngari. Wa pili alikuwa Veronica Muthoni Ikunywa. Na akabahatika hata saizi yako katika bunge, kwa hivyo atakuwa kwa bunge kwa kipindi cha miaka 10. Watatu ni Anthony Theuri Wambui, the current MCA.
Yes.
Hao ndio tumesema ni viongozi ambao wameshukisha hadhi yetu. So mimi nitakuwa tofauti kwa sababu mimi nitakuwa mwakilishi wa wale wananchi, sitakuwa ninajiwakilisha ama kwenda kutetea gavana. Mimi nitakuwa nawakilisha wananchi ambao watakuwa wamenipea nguvu niende bunge niwatetee. Kwa hivyo nataka kuhakikishia watu wa Nanyuki kama vile waliniunga mkono wakati wa ziara ya party leader wetu wa DCP, nitaendelea kuwahudumia hata kabla mjanichagua. Tutakuwa tunatembea na nyinyi ili tuweze kujua shida zetu, na mimi ni mkinichagua nitarudi kwa mwananchi awe ananipatia maoni, ninapeleka kwa bunge, si yale ambayo nitafikiria. Pili, Laikipia, ukinichagua wakati yule uchaguzi ujao nitakuwa nawakilisha Laikipia yote. Laikipia lazima institution zote ambazo ziko katika Laikipia lazima ziajiri wa vijana wetu na wasichana wetu. Kwa mfano tuna institution kubwa kubwa. Hapa chini tuko na Riki Farm, tutauliza ile management, ma directors watupatie ile percent inastahili. Nafasi za ajira katika county government tutapatia watu wetu hapa Nanyuki ili waweze kupata nafasi za ajira. Tuko na institution kama Alpajeta. Alpajeta nao lazima watuambie ni watu wetu wangapi wanaajiri. Institution yote ambayo iko hapa. Namba 3, sheria ni wazi kwamba 30% ya kazi zipatio vijana. Kama ni tenda, 30% yetu kwa vijana. Mimi kama mwakilishi wenyu nitahakikisha county government ya Laikipia watakuwa wanapatia nafasi za tendering na supplier kwa vijana wetu ili waweze kupata nafasi za kufanya kazi. Mwisho niseme maneno ya national. Hapa ambapo tulipo, kwanza nishukuru watu wa Laikipia. Tumeshikamana na kaunti zile zingine zote kuwa na katika chama cha DCP. Sisi tutapigania chama cha DCP kwa sababu ndio chama zetu, ndio chama yetu na ndicho chama ambacho kitaunga serikali pamoja na vyama vingine za upinzani. Pia tumefurahi kusikia Linda Mwananchi wanazungumza na kiongozi wetu party leader.
Ndio.
Kwa hivyo mwaka ujao Mungu akitujalia mwezi wa 10 tutakuwa na kiongozi mwingine katika taifa letu la Kenya ambaye ataangalia maslahi ya wananchi. Asante sana.
Haya, asante sana kwa kunikaribisha huku kwako mara ya pili, na nadhani zile maswali walikuwa wanauliza wananchi wa Nanyuki, at least Mheshimiwa Ngunjiri Martin ameweza kuwajibu.
Karibu sana.
Sasa ni uamuzi wako kwamba utamchagua Ngunjiri ama utarudi na aliyekuwa katika bunge. Na asante sana. Na kama wako na maswali, nadhani utapata nafasi ya kuja na kunijibu.
Karibu sana. Niko ready. Yeah, hiyo ndio kazi yangu. Ndio kazi yangu.
Tumeshukuru sana na asante sana kwa kusaidia wananchi.
Thank you very much na karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kila siku nitakuwa mimi nikikupigia simu. Wakiuliza maswali, nitakupigia simu.
Anytime, anytime. Hapa ni nyumbani, karibu sana.
Asante sana. Thank you so much.
Thank you very much.